Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi, nami Pastor Mwamba, na leo tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 17 na ule mstari wa 14 na kuendelea. Maandiko yanasema, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitokei ila kwa kusali na kufunga. Tunaona hapa maandiko yanaeleza kwa habari ya identity pia. Tunaongelea kwa habari ya utambulisho. Bado tupo kwenye kile kipengele cha utambulisho, na tunaona namna ambavyo utambulisho unaweza ukaathiriwa na imani, kwamba imani inaweza ikapoteza identity yako, utambulisho wako. Ushujaa wako ni vile unavyomwamini Mungu, na vile ambavyo unashindwa kumwamini Mungu ama unapopungukiwa na imani, ule utambulisho wako katika ulimwengu wa roho unapotea, ile ushujaa wako unapotea, ile nguvu yako inapotea. Tunaona hapa maandiko yanaeleza, Yesu anawaambia wale mitume kwamba ninyi mlipungukiwa na imani, sio kwamba mlishindwa kutoa hiyo pepo, mlipungukiwa na imani kwa sababu ya kwamba imani iliyokuwa ikitakiwa ilikuwa inapaswa itumike ili kuzalisha ushindi, na kama imani ikipotea, hata yale mapepo unayoyakemea yanaona kabisa hapana nguvu, kwa sababu penye identity pana nguvu, penye utambulisho pana nguvu, na mmoja utambulisho ni imani katika ulimwengu wa roho. Mapepo yanaangalia, mtu yote anamwangalia huyu mtu ana imani, hana imani, yanamtingisha kwa hivi, yanamtingisha kwa hivi, na wengi wanakuwa ni mashahidi wanapokuwa mkiomba usiku ama upo usiku umesimama vizuri kiroho, mapepo yanaanza kutuma mabundi, yanaanza kupiga kelele, mapaka huko nje yanapiga kelele, mara inatokea mshindo fulani fulani hivi inapiga kelele, na lengo la ile mishindo ni ili uingie hofu. Na maandiko yanaeleza kipingamizi cha imani ni hofu, wasiwasi na mashaka. Unapoingia na hofu, wasiwasi na mashaka, cha kwanza kinachoenda kupigwa ni utambulisho, ni identity inapigwa. Ukisha hofu tu ndani unaanza kuzama, kama vile Petro alivyoona shaka tu akaanza kuzama. Yesu alimwambia njoo, unataka kutembea juu ya maji, njoo. Alivyoona shaka akaanza kuzama. Kwa hiyo alipoteza identity, na ndio maana mapaka akilia unaanza kuingia hofu. Ukiingia hofu tu mapepo yanaingia, kwa sababu hayawezi akaingia kwako kama umeshikilia utambulisho, kama identity yako iko sawa. Kwa hiyo atakusubiria kwanza uanguke kiroho, ushushe utambulisho wako ili apate kuingia ndani ya maisha yako. Na ndio maana maandiko yanasema Ibrahim alimwamini Mungu akahesabiwa kuwa haki. Alihesabiwa haki kwa yale aliyomwamini Mungu, akatembea kwenye ule utambulisho kutokana na vile ambavyo alimwamini Mungu. Kuna watu wengine huwa hawamwamini Mungu katika situation, wanaanza kutafuta vitu vingine vya kusaidia muujiza, vya kusaidia muujiza. Anamwambia Mungu, ninaomba unisaidie nilipe ada. Alafu anaanza kukopa kabla hajasubiria fedha kuja, anaanza kutafuta mkopo huko, anaenda kukopa riba, anaenda kufanya hivi, anajikuta anaingiza kwenye shida nyingine. Alafu akikamilisha ile ada anasema Mungu amenisaidia. Lakini kumbe aliingia kwenye kuchukua hatua ambayo sio ya imani. Na unakuta mtu mwingine anaangalia, Hivi hii kweli Mungu ataweza? Wacha niendelee na mimi kupambana kidogo kidogo. Anapoteza utambulisho katika ulimwengu wa roho. Akipoteza utambulisho, anapoteza na nguvu katika ulimwengu wa roho. Lazima uelewe, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Kuna mtu mmoja anatamani kumtolea Mungu, alafu anaangalia anakuta nina shilingi 1000, natamani nitoe hii 1000 ama na 10,000 ama na 100,000, nasikisitizwa kutoa hii 100,000. Anajiuliza, hivi nikiitoa hii nyingine nitaipata wapi? Tayari anaanza kupoteza utambulisho katika ulimwengu wa roho, anaanza kupoteza nguvu katika ulimwengu wa roho. Anadhani ya kwamba hata ile aliyonayo ilikuja kwa akili yake. Anadhani ya kwamba akipigana kwa akili zake anaweza kujiongeza kimo. Kumbe maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba Mungu anaruhusu fedha zitujilie. Amefungua milango ya fedha itujilie. Kwa hiyo ile fedha ulio nayo si kwa akili yako, hata kama ipata kupitia system za kazi zako, mshahara wako na mambo kadha wa kadha. Wapo watu ambao wamekaa na hawajalipwa mshahara miezi nenda rudi. Wapo watu ambao walifanya biashara kama yako na ikafa. Wapo watu ambao walifanya kazi na hawakufanikiwa. Kwa hiyo mtu anaanza kuwaza kwamba alichonacho kilikuwa ni kwa nguvu zake. Tayari katika ulimwengu wa roho umepoteza utambulisho wa baraka kwako. Unajikuta tu tayari unaingia kwenye shida. Kuna mtu mmoja akaniambia akasema, mchungaji, hivi fungu la 10 sinabidi nitoe kwenye ile hela ambayo ni mshahara tu, hizi nyingine hizi zinazokuja kuja hizi kwa nazo nizitolee fungu la 10? Nikaambia sasa wewe hujaelewa tu kwa namna gani fungu la 10 na fedha inakujilia mpaka unatoa fungu la 10. Nikaambia fedha yoyote inayokuja kwako imeamriwa ikujilie. Endapo isipoamriwa haiwezi kuja. Kwa hiyo yoyote inayokuja mikononi mwako lazima uitolee fungu la 10. Akasema okay, kumbe sasa naelewa. Lakini mara ya kwanza alikuwa nadhani ni mpaka mshahara. Kwa amekaa miezi kadhaa hajaajiriwa, naona yuko sawa tu, zinakuja nyingine na zitafuna, naona ziko sawa tu. Anaomba mambo yanazidi kuwa magumu. Kumbe kuna mahali tayari utambulisho ushapoteza. Na mahali utakapopoteza utambulisho, uharibifu unaingia wakati huo huo. Mahali ambapo utambulisho wako utasema huyu ni mwizi, ni mwizi wa fungu la 10, mwizi huyu. Utakapoitwa mwizi, hapo hapo uwepo wa Bwana unaondoka, uharibifu unaanza kuingia. Uharibifu ukianza kuingia, unaweza usielewe kwamba kuna mahali ulipoteza identity yako. Badala ya kuitwa mtumishi unaitwa mwizi kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unajikuta identity yako, utambulisho wako umegeuka, umebadilika. Sasa hayo ni mambo kadha wa kadha, lakini natamani sana uelewe kipengele cha imani. Unapopungukiwa imani mahali, unapoteza baraka zilizoambatana na mahali pale. Unapopunguza utambulisho, unapoteza baraka za mahali pale. Unapopunguza kumwamini Bwana, unapoteza haki yako ambayo Mungu ilibidi upokee. Unapoteza haki yako. Kwa sababu gani? Umepoteza utambulisho wako kwa kuto kumwamini Mungu. Kwa hiyo natakiwa cha kwanza mwamini Mungu ya kwamba anaweza. Mwamini Mungu ya kwamba katika hili navuka. Mwamini Mungu ya kwamba katika hili Bwana ananitetea, katika hili Bwana ananishindia. Unaendelea kutengeneza utambulisho. Haijalishi unapitia changamoto gani, unapitia ugonjwa gani, unapitia vitisho gani, mwambie sitaogopa, Bwana atanipigania katika hili, Bwana atanishindia, sitarudi nyuma, nitasonga mbele. Yeye aliye dhaifu nasema mimi ni shujaa. Unaendelea kujisemesha maneno ambayo yanaendelea kuijenga imani yako, na ndivyo unavyozidi kutambulika katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho ukisema nimekwisha, unaenda kuisha kweli. Na katika ulimwengu wa roho ukisema ninaweza, unaenda kuweza kweli. Ukisema hivi mimi si kitu, unaenda kuwa si kitu kweli. Ukisema mimi ni kitu, unaenda kuwa kitu kweli. Kwa sababu unachokikiri kinakupa utambulisho, unachokiamini kinakupa utambulisho. Hakikisha haupotezi utambulisho. Kati ya kitu kikubwa ambacho unaweza ukakipoteza kwenye maisha ya kiroho ambacho kitakupa madhara ni utambulisho, na usikubali utambulisho wako upotee tu kihasara hasara. Simama penye Utambulisho, pana nguvu yako. Mungu akubariki sana. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo ambapo umesema nasi, mfalme wa amani. Sante kwa mafuta yako yanayotuhudumia, sante kwa nguvu zako ambazo zipo mahali hapa kusema na maisha yetu, kusema na watoto wako, mfalme wa amani. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema yako kwa ajili ya mtu mmoja aliyepoteza utambulisho wake kwa kukosa imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba Bwana ukarejeshe utambulisho. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaweke utambulisho mahali ambapo mtumishi wako amepoteza utambulisho. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaachilie neema ya kurejeshwa utambulisho, akakuamini wewe, akakuamini katika kila mazingira magumu na mepesi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Akatembee kwenye ushindi usio wa kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Akatembee kwenye neema isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa uwepo wako na nguvu zako. Natamka baraka kwa mtumishi wako huyu anapoenda kazini, anapoenda kuianza siku yake, neema yako Bwana ikamfunike, kibali chako Bwana kikamfunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naenda kinyume na hila za adui, malango ya uharibifu, malango ya kuzimu, hila za magonjwa, roho za kuzimu, hila za uharibifu, ninaenda kinyume nazo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa ushindi wako, asante kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Sifa na heshima ni zako Jehova, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba, unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.